Au nimchukue? Au nimchukue?
Beda! Vipi mama? Sam mwanangu,
Naam mama.
wewe ushakuwa ni mwanangu, ni familia yangu. Kwa hiyo sasa ni lazima nikwambie kila jambo linalonisibu mimi.
Mama.
Mwanangu, sababu ya mimi kufika hapa mpaka unavyoniona hapa, kuna ndugu yako mwanangu mimi aitwaye Mautanga. Sasa basi, huyo mtoto wangu alichonifanyia yeye na mke wake, kiukweli ni vitu vya ajabu sana. Mautanga na mke wake wamenifukuza nyumbani kwao. Yaani nimefukuzwa, na ndio maana unaniona leo hii mimi niko hapa. Katika pitapita zangu mimi naelekea kituoni kwenda kupanda gari, ndio nikakutana na Bahati hapo nje anafanya usafi. Nikaomba maji ya kunywa. Bahati nzuri yule mtoto ni wa kijiji kimoja na mimi. Ila sasa kuna ndoto nimeiota. Hiyo ndoto ni dhahiri kabisa inanitaka mimi nirudi kule kwa mwanangu niwe karibu naye, kwa sababu yule mtoto nilivyokuwa naondoka nilimwacha katika hali ambayo ni ngumu. Alipata ajali, na hata hivyo nilimuuliza kitu gani kimekukuta, hakuniambia.
Yaani mligombana nini au sababu nini hasa yani ambacho kilifanya yeye akufukuze pale nyumbani kwake bila kujali kwamba wewe ni mama yake? Hakuona kwamba hata wewe ni mtu mzima?
Kwanza vitimbi vya mke wake, mara leo kanifanyia hili, mara kesho kanifanyia lile. Namwambia mwanangu, mwanangu, huyu mwanamke ananifanyia moja mbili tatu, anapotezea. Lakini mwisho wa siku mwanangu yule nilijaribu kumuuliza, mwanangu unafanya kazi gani? Na yeye pale pale akabadilika. Mwisho wa siku akaniambia, mama, we rudi tu kijijini, kama ni kukufuata au kukufanyia chochote kitu, subiri kwanza nijipange, ila kwa sasa hivi mama yangu ni bora tu ukaondoka hapa nyumbani. Hichi kitu kiliniuma sana, kiliniuma sana mwanangu, na ndio maana hata siku ile nikakwambia natamani kuwa na mtoto kama wewe, kwa maana unaniheshimu, unanithamini, unanijali. Ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani sana.
Sawa mama, kwanza kabisa mimi labda nikupe pole. Nikupe pole sana kwa yote ambayo yamekupata. Lakini pia niseme tu kwamba haya yote mama ni mapito, na tunapopitia kwenye maisha tunakuwa na mambo mengi. Huenda alikuwa na sababu za msingi amba kuna kitu nyuma ya pazia ambacho kilifanya yeye kukufukuza pale nyumbani. Na labda mimi nikuahidi kwamba tu nitatenga muda wangu, nitatafuta muda maalum kabisa ili niweze kukusindikiza. Naamini tukienda hapo tutajaribu kuongea naye, hebu tuyamalize. Malize tofauti, maana mama na mtoto kuwa tofauti hivyo haitakiwi kabisa.
Pole sana.
Na imani utakaa sawa na utapona tu, hizi ni changamoto za katika maisha.
Asante sana. Ila kwa sasa ni watoe wasiwasi tu. Namshukuru Mungu naendelea vizuri. Ingawa hapo awali kidonda kilikuwa kinanisumbua, lakini sasa hivi naamini siku sio nyingi nitakuwa niko sawa. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kinanishangaza sana katika hii kazi. Kazi ya mwisho wakati tunaifanya, tumeshafanikisha kila kitu, lakini wale watu sijui hata walitokea wapi. Yaani nafikiri kama vile kuna mtu ambaye alikuwa ametonya huu mchezo wote.
Bila shaka na mimi na wasiwasi sana na hilo swala.
Kwa sasa hivi inabidi tuwe makini sana.
Unajua hilo jambo kila nikikaa nimekuwa nikijaribu kulitafakari. Mpaka sasa hivi sijapata majibu. Ila ninachoomba, naamini nikishapona vizuri tutaanza kulifanyia kazi hilo. Na naamini tutambaini nani, kama kuna mtu yoyote ambaye yupo nyuma ya huu mchezo tutamjua na tutashughulika naye.
Sababu sisi ni kazi yetu bwana.
Na hicho kidonda inabidi uwe nacho makini.
Hamna shida. Unajua anafuata taratibu zote. Na nazingatia ili niweze kupona haraka, tuweze kurudi kufanya kazi zetu. Lakini sasa hivi nimekuwa katika kiulizo kikubwa sana juu ya hii kazi tunafanya. Hatari imekuwa kubwa sana.
Mama Utanga, wale watu ulioona wanatoka humu ndani wakina nani?
Ndugu zangu wale.
Ndugu zako? Ndugu zako wapi hao nisiwajua mie?
Unataka kuniambia ndugu zangu wote unawafahamu?
Na kama ni hao ndugu zako, huwa wanakuja mimi nikiwa sipo eh? Yaani ninapokuwa sipo mimi, ninavyoenda kazini ndo wanakuja. Mbona nikiwepo huwa hawaji?
Kwa hiyo ndani unanipangia nani aje lini, nani aje wakati gani, si ndio?
Siwapangii wala siwafukuzi, bali nataka waje na mimi nikiwa nawaona. Kwa nini mimi nikiwepo nyumbani wenyewe wasije? Na afu na wasiwasi na hata yule mama aliyesema sana amekupa muogo, yule atakuwa ni demu wako. Wewe unaanza kuniingizia wanawake humu ndani, si ndio?
Sawa. Subiri siku utakaoshinda nitawapigia ili waje, ili wajue vizuri. Si ndio unavyotaka?
Sitaki wageni wasiokuwa na akili humu ndani. Si unanielewa? Na hata mtu nikusikia alafu ukomee siku hiyo kusema kwamba eti nimepewa muogo. Anakuwa muogo yeye kama nani? Eh? Yaani anajiamini nini hasa kumpa mume wa mtu muogo? Cheka hivyo hivyo, ila ipo siku nije nimkute huyo mama aliyekupa muogo, ndio utajua hujui. Utanijua upande wangu wa pili. Muone kwanza.
Mama, mimi niko tayari. Tunaweza kwenda sasa.
Haina shida, hata mimi tayari nilikuwa nishajiandaa, nilikuwa nakusubiria wewe tu.
Sawa, Bahati. Sisi tunatoka, anatoka na mama anampeleka kule alikokuwa anaishi mwanzo kwa mwanawe kule. Kwa hiyo akawa ameomba nimsindikize, anaenda kumuona kule. Sasa tunakuacha hapa nyumbani, tafadhali tunaomba tukirudi kuta ushamaliza kupika, lakini pia uweke kila kitu sawa humu ndani. Lakini pia uwe makini, ujichukulie uangalifu mwenyewe.
Sawa, hamna shida.
Haya, sawa. Mama, twende basi.
Bahati, habari yako?
Abe. Salama.
Hivi kumbe tokea kipindi kile bado haujaondoka nyumbani?
Bado sijaondoka, bado nipo hapa hapa.
Na bado unakaa na yule kakaako ambaye tuliokutana naye serikali ya mtaa kule?
Ndio, kwa sababu si ndo alinichukua kule serikali za mitaa, ndo nipo hapa kwake.
Nashukuru kufahamu hilo. Je, unaweza ukaenda kupaona nyumbani?
Nyumbani kwako?
Yeah.
Kwa leo nina kazi nyingi sana, labda siku nyingine.
Bahati, naomba tu unisaidie kwa hilo. Twende ukapaone nyumbani. Maana hata siku ile nilipokuona pale serikali ya mtaa nilitamani sana siku moja tukutane ili tuongee kirefu zaidi.
Kwa leo hapana, kwa sababu tangu nilipoamka na nguo hizi hizi, tangu nianze kufanya usafi sijaenda kuoga, sijabadilisha. Kwa labda siku nyingine.
Sina pikipiki, tunaondoka na pikipiki, tunarudi mida si mirefu.
Utachelewa kweli?
Na sikai mbali na hapa hata hivyo. Ila tu kwa hapa nikopo sijui kama mnakaa mtaa huu.
Basi sawa, ngoja kwanza nikabadilisha afu ndo tutaenda.
Twende hivyo hivyo Bahati, uvae utazidi kuchelewa. Mbona hapo upo vizuri tu?
Siwezi kwenda hivi hivi nilivyo barabarani. Sio kweli. Na nguo hizi hizi nilizoamka nazo.
Hapana. Ni mara moja tu tunakwenda na kurudi. Mimi ninachokihitaji kwamba ukapaone tu nyumbani.
Wewe nivumilie tu kidogo, naenda tu kuvaa mara moja hata sichelewi.
Okay, sawa. Nenda kavae.
Sawa.
Lakini usichelewe basi.
Lakini hatuchelewi huko tunakoenda.
Hapana, hatutachelewa, ni muda mchache tu.
Maana wakopo nyumba ya watu hii.
Twende tunawahi kurudi. Na hivi tunatumia usafiri wa pikipiki.
Pita, mlango uko wazi. Pita, mlango uko wazi. Mama, najua nimekukosea mama yangu.
Mwanangu, nimefikia hatua hii Mautanga. Mwanangu, nimekusamehe bure mwanangu. Umeamini maneno yangu. Nilikwambia yule sio mwanamke, lakini ukitaka kunisikiliza mimi Mautanga mwanangu. Sasa tawabu bishi jimsinga wewe, lakini wewe
Nilishindwa kusikiliza mamangu.
naomba ukae vizuri, utaumia. Basi usilie mwanangu, mimi nishakusamehe.
Mama, kipindi chote nimekuwa nikipitia shida hizi. Mama, naomba nisamehe sana, sitarudia tena mamangu, ila nilipaswa nikusikilize toka hapo awali, na ningekusikiliza mamangu, haya yote yasingenitokea.
Mwanangu, siku ile mmenifukuza, nilihifadhiwa na Wasamaria wema. Huyu unayemuona hapa anaitwa Sam, na ndio mtu ambaye amenihifadhi mimi. Naishi naye kama mtoto nilomzaa Mautanga.
Kaka, asante sana kwa kukaa na mamangu kipindi chote.
Naam. Usijali kaka, ni jambo la kawaida, lakini pole sana. Pole sana.
Umesababisha mpaka marehemu dadangu kanitokea.
Mama, ina maana mama naye alikutokea.
Ndiyo mwanangu. Sam mwanangu.
Naam mama.
Huyu ndio yule mtoto nilikuwa nakwambia mwanangu. Ila Mungu kasema tusamee 7 mara 70. Kwa nilikuwa naomba tuwe bega kwa bega, tushirikiane mwanangu. Nimrudishe mwanangu katika hali yake ya kawaida.
Usijali mama, hilo limeisha. Maadamu sasa hivi tuko pamoja na tumekuwa familia sasa, tutamaliza kila kitu na atakuwa sawa tu. Kwa hivyo ni watoe wasiwasi mama, tuko pamoja.
Mama, nakuomba mama, tafadhali rudi haraka.
Sijali mwanangu, nitarudi kwa ajili yako. Nitarudi kwa ajili yako mwanangu. Na nitahakikisha unakuwa sawa. Mimi ni mama yako. Niliachiwa na marehemu dadangu nikutunze wewe. Na mpaka sasa hivi nasema nitapambana. Nitahakikisha unakuwa sawa mwanangu.
Asante mama, asante sana mama kwa upendo wako kwangu.
Mama wangu, tunasaidiana kupika eh.
Umeanza. Yaani wewe leo uko nyumbani na bado nataka mimi nisumbue sumbue, si ndio?
Sasa kusumbua nini? Sio unasaidia kata kitunguu jamani.
Hivi wewe kama hauna moyo vile, si ndio?
Eh.
Mimi naumwa na leo huko nyumbani. Ungekuwa siku ambazo huko sawa.
Sasa mke na mume wanasaidizana jamani. Unagubu wewe, sio ukoje?
Sasa mimi nani mwenye nguvu? Karibu.
Ndiyo mama, mimi naenda kusaidia, nitamlea tu katika maadili mema.
Kweli unanihakikishia mtoto wangu atakuwa kwenye malezi mazuri?
Nitamlea vizuri kabisa, usijali kuhusu ile, niamini.
Karibuni sana.
Shukrani kuja kuangalia jirani yetu.
Sawa sawa.
Unaendeleaje na hali yako?
Mimi namshukuru Mungu. Sasa hivi kidogo hali afadhali. Naamini baada ya siku mbili tatu hizi naweza nikawa sawa kabisa.
Sasa
Karibuni sana.
nahisi kwenye kahawa tutakuwepo wote hapa.
Zo mke wangu. Hao unawaona ndio wale wageni ambao siku ile uliona wanatoka humu ndani. Hawa ndio jirani zangu, pia ni ndugu zangu. Tumekuwa tukishirikiana katika mambo tofauti tofauti.
Hivi dada, sikufahamu kweli?
Unanifahamu kivipi? Na wakati leo ndio mara ya kwanza kukutana hapa.
Dada, mimi sio chizi ujue. Mimi sio chizi. Na siku zote milima haikutani na binadamu tunakutana. Sijakufananisha wala nini. Ni wewe huyu huyu. Tena namshukuru huyu Mungu kukuleta ndani kwangu.
Hivi we dada, unajielewa kitu anachokiongea hapa? Au ni unalopoka lopoka tu? Alafu sio unaingilia wageni ambao wajui.
Wageni ambao siwajui ndani kwangu. Tulia. Tulia we dada. Yaani leo nataka ukumbuke kila kitu tunajifanya majizi madata wewe. Nataka ukumbuke.
Zo. Yaani hao wageni ndo kwanza wameingia, unaanza kuwapigia kelele, si ndio?
Unaona niona mimi na mdomo, lakini leo tulia we, kuna kitu huvielewi hapa. Yaani we tulia yani. Tulia. Dada. Ulivyoniacha stendi mimi, uliniona mi begi? Ha?
Kwa hiyo ulitakaje yani? Umekuja mjini bado mgeni, unajifanya mjanja, kutembea tembea ovyo sehemu ambayo hujui. Kwa hiyo unataka mimi nikufanyaje? Hali ya kuwa umepotea mwenyewe.
Namtaka Baraka wangu. Tena usiniletee mdomo huko nyumbani kwangu. Si unanielewa? Hujanijua. Nakwambia namtaka Baraka wangu.
Hivi wewe dada, mbona unapenda kuingilia wageni?
Namtaka Baraka wangu. Simtaki. Nimekwambia nataka mtoto wangu.
Nakwambieje?
Hujanijua wewe, rangi yangu ya pili.
Usinichanganye, usinichanganye.
Toka, toka.
Koma kuniingilia. Kama ni wewe Baraka yako nitakuletea.